Swali, dini ya Mungu ni ipi? Dini ya Mungu ni ipi? Hiyo ndio somo ambalo liko kwenye meza. Kwa hivyo Joshua, unaweza ukakaribia kwenye meza, kisha tukawa wenye kufundisha. Tufundishe umma ili watu wa Mungu wajue kwamba dini ziko ngapi na dini ni nini. Na watu wakielewa hapo, tutakuwa tumenawa, na watu wa Mungu watakuwa wameelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anafundisha. Acha tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ambayo umetupa. Tumefika wakati ambapo tunataka kuchambua neno kukuhusu wewe. Tunaomba kwamba tusaidie wote wanaotusikiliza waelewe na kutenda, na ni katika jina lako kuu tumeomba na kuamini. Amen. Swali la kwanza, dini ni nini? Wakati unaposikia mtu akisema dini yangu ni Mkristo ama dini yangu ni Uislamu, maana ya dini ni gani? Kitabu cha Hosea, tuanzie kitabu kabla ya Hosea, tuanzie Ayubu 4:6, msomaji.
Inasema, je, dini yako sio matarajio yako
Naam. Je, dini yako sio matarajio yako
na matumaini yako sio uelekevu wa njia yako?
na matumaini yako sio matarajio ya uelekevu wako? Kwa hivyo kulingana na Biblia inasema ule mwelekeo ama ile njia ama mtumaini ndio inaitwa dini. Dini ni jina la Kiebrania. Waebrania wanasema kwamba dini maana yake njia ama uelekevu. Kwa Waarabu, tuseme hapa ni Waarabu, tunafundisha dini maana yake ni gani? Nisaidie Qur'ani 3:99 inasema.
Inasema, sema, enyi mliopewa kitabu,
Naam. Sema, enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawasulia watu
kwa nini mnawasuilia watu na njia?
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe dini ni jina la Kiarabu, kwa Kiswahili njia.
Njia
Kwa hiyo tumepata dini ni njia, dini ni njia. Sasa tunataka tuulize, Mwenyezi Mungu ni njia gani ya kufuatwa? Maana kulingana na Biblia na Qur'ani imesema dini ni njia, haijataja Uislamu pale, haijataja Wakristo. Kwa hivyo tunastahili tutafute hii njia ambayo tunaambiwa ni njia gani, ili watu waifuate wamfikie Mwenyezi Mungu. Nisaidie Suratul Fatiha kwanza, msomaji. Suratul Fatiha inaitwa Qur'ani, Suratul Fatiha aya yake ya 3 na 4 inasemaje? Qur'ani 1:3 na 4 inasemaje? Qur'ani 3:1 na 4 inasemaje? Qur'ani 1:3 na 4 inasemaje?
tatu
Inaitwa Suratul Fatiha. Ina aya 7 peke yake. Inasemaje? Ya 3. Msomaji na kwa.
Inasema ambao huiamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Ambao hapo huko Suratul Fatiha, rudi nyuma. Suratul Fatiha sura ya kwanza, msomaji wangu.
Nyuma.
Sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Wacha nimsaidie msomaji wangu, unajua ndio yupo. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha aya yake ya 3 na 4. Rudi kabisa. Ndio hizo hapa sasa. 3 na 4 anasemaje?
Inasema hivi, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada, tuongoze njia iliyonyoka.
Naam. Safiri. Wewe tu. Safiri. Ndio. Safiri. Tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hivyo kulingana na huyu ambaye anaitwa Allah, anamwambia Nabii Muhammad kwamba wewe ndiye tu. Nabii anamwambia wewe ndiyo muumbaji, wewe ndiyo unayetuongoza, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sasa tunauliza Nabii Muhammad, njia iliyonyooka ni gani? Kitabu cha Qur'ani 43:61. Qur'ani 43:61. Hiyo njia iliyonyooka ni gani? Hiyo njia iliyonyooka, maana dini ni njia, na Qur'ani imesema Allah anastahili atuongoze kwa njia iliyonyooka. Hiyo njia ni gani?
Inasema kwenye 43:61 Qur'an inasema hivi, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Inasemaje? Inasemaje? Na kwa kweli yeye Nabii Yesu ni alama ya kiyama, kwamba kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni.
ni alama ya kiyama, kwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Kumbe Yesu ndiye njia ifanyayo nini?
iliyonyooka,
Kumbe Yesu ndiyo njia ifanyayo nini?
iliyonyooka
Nabii Muhammad alifundisha Waislamu njia iliyonyooka ni nani?
ni Yesu.
Tuulize Biblia, je, ni kweli ni Yesu ndiyo njia iliyonyooka, si njia? Kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 6 inasemaje?
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Kumbe Yesu ndiyo nini?
Njia, kweli, uzima
Yesu ndiyo nini? Yesu ndiyo nini? Kwa hivyo watu wote wakuje kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu kwa Kiarabu ni nini?
Allahu Akbar.
Yeye ni anaitwa alidini, yeye ni dini. Yesu ni njia, maana yake dini.
Aldini.
Kwa hivyo kulingana na Biblia na Qur'ani tunaona Yesu ndiye njia. Sasa tunataka tuangalie kabla watu hawajaitarafiana, tulikuwa na dini ngapi? Tulikuwa na njia ngapi za kumfikia Allah? Nisaidie Qur'ani 2:213 inasemaje? Qur'ani 2:213 inasemaje?
Inasema watu wote walikuwa dini moja aliyekuja naye Nabii Adam,
Naam. Watu wote walikuwa dini moja. Aliyekuja Nabii Adam, kisha wakaintarafiana.
kisha wakatelefiana.
Kumbe mwenye alikuja duniani wa kwanza na dini anaitwa Adamu. Ukipata mtu mwingine ambaye si Adamu, ujue hiyo ni dini ya kupanga, si dini ya kweli. Kwa sababu dini ya kweli aliyokuja nayo mwanadamu duniani ni Adamu. Alikuja na dini moja. Hiyo ndio watu wote walikuwa na dini moja aliyokuja nayo Nabii Adamu. Sasa tunataka tuangalie kati ya Wakristo na Waislamu, gani iliyotangulia, gani ilitoka nyuma. Tukipata ya kwanza tumejua ya Adamu, tukipata ya pili tumejua ya mwanadamu. Sasa tuulize Qur'ani. Qur'ani ni dini gani ambayo ilitangulia kabla ya dini zote? Nisaidie Qur'ani 2:22. Qur'ani 2:22. Tuulize manabii, tuulize Yesu, Wakristo walikuwa wapi? Walikuwa wa nyuma ama wa mbele? Qur'ani inasemaje?
Kwenye 2:62 inasema katika walioamini mitume wa zamani huko
Inasemaje? Naam. Katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi, kumbe Wakristo waliamini lini?
na Mayahudi na Wakristo zamani.
Zamani. Sasa tuulize Qur'ani, na Waislamu waliamini lini? Nisaidie Qur'ani 62 aya yake ya 3.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao ambao bado kuungana nao,
Inasemaje? Na amemleta kwa wengine miongoni mwao ambao bado kuungana na wao,
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma nyuma mbele
nao ndio sisi Waislamu. Kumbe Waislamu walikuja lini? Wakristo walikuwa wapi? Kwa hivyo dini ya Adamu ni gani?
Kristo
Naona kama hiyo hitaji kachumbari wala yuko.
kabisa.
Ni kitu najieleza mtoto. Yaani hapo ni kitabu tu inasema kile ambacho tunastahili kufuata. Kwa hivyo Allah amefundisha kwamba Waislamu wamekuja nyuma, dini iliyotangulia ya Wakristo. Sasa tuulize Allah. Allah, wewe sasa unasemaje kuhusu hii masuala ya watu ambao wanaitwa Wakristo? Unaambiaje Nabii Muhammad akiwa na tatizo kidogo aulize nani? Kitabu inaitwa Qur'ani 10:94, inaitwa Sura Yunus, inasemaje? Naam.
Inasema na kama unayo shaka
Ehe. Na kama uko na shaka
juu ya hayo tuliyokuteremshia,
juu ya aya tuliyokuteremshia, basi
basi waulizeni wale wasomao vitabu kabla yako.
waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Maliza andiko msomaji.
Inasema waulizeni wale wasomao vitabu kabla yako.
Ehe. Waulizeni wale wasomao vitabu kabla yako, Wayahudi na Wakristo. Msomaji, usoma ile andiko, wasiseme tumeongezea kachumbari. 10:94 inasemaje? Dakika zinaenda msomaji, haraka haraka.
Suratu Yunus kwenye
Inasemaje? Wasiseme tumeongeza. Unaona? Muhimu sana. Inasemaje?
inasema hivi 1094 inasema na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Ehe. Inasemaje? Naam. Na kama kuna shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi.
Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo Wakristo walisoma vitabu lini?
Kabla
Kabla. Sasa kwa hivyo Muislamu anatumwa kwa Wakristo, wanaambiwa waulize Wakristo.
aulize Wakristo.
Kwa nini mwambie muulize Wakristo kama nyinyi ndio mlitangulia? Hiyo ndio swali ambalo litasimama. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Allah anajua Wakristo walitangulia, na kama walitangulia wao ndio marafiki ya Waislamu. Sasa tuulize Qur'an.
Nani basi akaleta dini ya Waislamu? Ndio swali. Nani kaleta dini ya Waislamu? Maana tumepata kwamba Wakristo wamekuwa duniani, walikuja na Adamu. Sasa tunauliza nani kaleta Waislamu sasa? Kitabu kinaitwa Qur'ani 6:14 inasemaje msomaji?
Inasema hivi kwenye 6:14 kwenye kuandika 6:14 Suratu Anam 6:14 inasema hivi sema je, nifanye Mwenyezi Mungu asiyekuwa inasema wacha nifika pale, inasema hivi sema je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Naam. Inasemaje? Andike. Inasemaje? Ehe. Sema. Je, msomaji. Inasemaje? Sema. Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye analisha wala halishwi.
naye hulisha wala halishwi. Sema hakika mimi nimeamrishwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema, hakika mimi nabii nimeamrishwa. Kwa hiyo nabii ndio wa kwanza katika kufanyaje?
Kusilimu.
Nabii ndio wa kwanza katika kufanyaje?
Kusilimu.
Adamu hapa anaingilia hapa, Yakobo anaingilia hapa, Noa anaingilia hapa, Yesu anaingilia hapa.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo nabii ndio wa kwanza katika wenye kufanyaje?
Hakuna. Kusilimu.
Kusilimu maana yake ni gani? Najua ni vizuri tuulize Qur'an. Kusilimu maana yake ni gani? Nisaidie Qur'ani mbili, msomaji. Qur'ani mbili, Qur'ani mbili aya yake ya 30 inasemaje? Qur'ani 2:30 inasemaje? Inasemaje?
Huyo ako na swali huyo.
Swali litakuja baadaye. Inasemaje?
Inasema hivi kwenye 2:30 inasema Surat Bakara, wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipomwambia malaika,
Ehe. Naam. Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipomwambia malaika.
mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi.
Safiri piga 31 inasema, naam, na Mwenyezi Mungu
Inasema 31 inasema hivi, na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam
akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, kisha akaweka mbele ya malaika na akasema, waambia malaika
majina ya vitu vyote, kisha akaweka mbele ya malaika na akasema kuambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi.
watu wa Mungu, sikia maneno haya. Yaani kusilimu maana yake ni kunyenyekea, kutii. Adamu amewekwa mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu akamfundisha, amenyenyekea bila kuuliza swali, akafuata. Yaani maana ya kusilimu ni kunyenyekea ama kutii, kusubmit. Kwa hivyo jina Muslim maana yake ni submission ama peace. Peace si dini, hiyo ni tabia. Mtu akikwambia kwamba silimu hamaanishi kwamba uingie kwa msikiti, anamaanisha unyenyekee, ukuwe na tabia ya unyenyekevu. Kwa hiyo kunyenyekea ndio maana yake ya kusilimu. Tumepata kwamba Nabii Muhammad ndiye wa kwanza katika wenye kukuwa Waislamu. Sasa tuulize Qur'an, kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unajua chochote? Qur'an 42:52 inasemaje? Qur'an 42:52 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 42:52 Qur'ani inasema namna hivi tumekufunulia wahi
Naam. Inasemaje? Ehe. Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini
Ulikuwa hujui kitabu ni nini?
wala imani.
Kumbe nabii hakujua imani wala nini, imani hakujua wala nini.
Kitabu. Kitabu.
Kama hakujua imani wala kitabu, alikuwa kabila gani? Alikuwa dini gani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba Nabii Muhammad hakukuwa na imani, kwa hiyo alikuwa kafiri ama alikuwa Mkristo, haijulikani. Kwa sababu Qur'ani inasema hakujua imani wala hakukuwa na kitabu. Kama hapakuwa na kitabu kingine, na Waislamu wanasema kwamba dini ya Waislamu ndio ilikuwa duniani kote, kile ni kitabu gani tulikuwa tunatumia? Maana hilo ni swali limesimama. Maana Nabii Muhammad ndio amekuja na kitabu cha Qur'an. Akina Adamu walikuwa wanatumia gazeti. Watu wa Mungu unaona eh? Kwa hiyo nastahili kusaidia kwamba upate kujua kwamba katika dini ya kwanza si Uislamu. Uislamu amekuja nayo Nabii Muhammad. Kwa nini akaja nayo? Nisaidie Qur'an 39:12 inasemaje? 39:12 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 39:12 kwenye kuandika 39:12 Qur'ani inasema
Naam. Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
na pia inasema na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza
Ehe. Na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe.
wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Nabii Muhammad katika viumbe wote yeye ndiye wa kwanza kuwa nani?
Muislamu.
Unaona watu Mungu.
Hiyo ni maandiko yao ya Qur'an. Inasema yeye katika viumbe, kama kuna viumbe duniani, wa kwanza kuwa Muislamu anaitwa Nabii Muhammad. Wakati alikuwa Muislamu wa kwanza, akakuja na dini ya Kiislamu. Ni kweli Qur'ani inakubali ama inakataa? Qur'ani 12 19 20, piga taribi yake. Qur'ani inaitwa 12 19 20, taribi yake. Ukweli alikuja na hiyo dini ama hakuja nayo?
Inasema unaona kuuzana
Inasemaje? Unaona kuusana
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kulikuwa zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja Nabii Muhammad.
kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Inasema kausingizia Uislamu
Inasemaje? Wakausingizia Uislamu
kuwa ndio uliokuja na kuuza watu
kwamba ndio uliokuja na kuuza watu. Kumbe dini ya Uislamu haijamaliza miaka 4000.
juzi tu.
Imekuja juzi. Dakika zimeisha ama sipo? Zimeisha. Eh?
Dakika 5 mwalimu.
Dakika 5, asante. Kwa sababu tumepata kwamba kulingana na Qur'ani, huyu anaitwa Allah anafundisha kwamba yule aliyekuja na dini ya Uislamu anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piga albaruani. Piga albaruani ile andiko. Kuna mambo inaficha kidogo pale kwa tafsiri yake. Qur'ani 12 19 20 inasema wazi kwamba alikuja na dini hiyo ya Uislamu. Inasemaje? 12 19 20 inasemaje?
12:19 hadi 20.
Ehe.
Tanbi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
Wakaja watu upande ule
Wakaja watu upande ule.
wakisima katika msafara wao wakwenda Misri, wakamtuma mtu kati yao wa kuchota maji kisimani awaletee.
Safiri. Ehe. Safiri. Ehe.
Inasema akatambukiza ndoo yake.
Safiri 10:19 msomaji. 12:19 inasemaje?
12:19.
Ehe, kwenye taribi yake.
Ndio hiyo.
Piga kwenye pointi yake. Kwenye pointi yake hapo. Hapa. Yule mchota maji bidaa 19 hapo 20. Hapo chini. Piga 20 hapo.
Inasema wakamuuza Misri kwa bei ya chini
Inasemaje? Wakamuuza Misri kwa bei ya chini.
kabisa.
Wakati Uislamu uliingia, watu walikuwa wakishuku kwamba ndio ulikuwa na kazi ya kuuza wakina Yusufu. Walikuwa wanafikiria kwamba Waislamu ndio wamekuja kwa kuuza watu. Kumbe ilikuwa kinyume. Ndio wanatuambia wakati kuuzana kule kulikuwa kabla ya dini ya Kiislamu kuja. Kwa hiyo dini ya Kiislamu imekuja nyuma wakati dini ya Wakristo ilikuwa. Swali ambalo tunauliza kwa sasa, Nabii Muhammad wakati amekuja, alikuja kupigia dini yake debe. Hata ingekuwa ni wewe lazima ungefanya hivyo. Qur'an 3:19 inasemaje?
Inasema kwenye 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu
Ehe. Inasemaje? Ndio. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Umesikia vile amekuja? Anasema dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza akasema dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu tena?
Hatari sana.
Nabii amekuja kuipigia debe kwa sababu yeye ndiye amekuja nayo. Sasa anataka watu waifuate. Ndio maana anafundisha watu kwa hakika dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa kwa hiyo kumbe, kulingana na Qur'ani inafundisha kwamba kabla ya Uislamu Wakristo walikuwa duniani, na kwa sababu hiyo watu wote walikuwa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa tuulize Adamu, tuulize akina Adamu, wakina Ibrahimu walikuwa na dini gani? Dakika 2 eh? Kitabu cha Galatia 3:29 inasemaje?
Inasema na kama ninyi ni Wakristo
Na kama nyinyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na walii.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Kumbe Wakristo ni uzao wa nani?
Ibrahimu.
Kumbe sisi ni uzao wa nani?
Ibrahimu hakuna.
Ibrahimu ni rika ya Muhammad. Muhammad ni mtoto mdogo sana, hata si rika ya Yesu katika kimwili. Yaani Nabii Muhammad wanajua kwamba ni nabii wa mwisho, na kwa kweli yeye ni mtoto mdogo. Kama ni nabii wa mwisho, hawa wenye alipata walikuwa dini gani? Walikuwa Wakristo. Kwa hiyo leo ndio wamekuja na dini ya Uislamu. Kwa hiyo Biblia imesema Kwamba ikiwa sisi ni Wakristo, Wakristo ni jina ambalo watu wameliiti. Kwa nini? Nisaidie kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 4:16. Petro wa kwanza 4:16 inasemaje?
Inasema hivi katika 4:16 Petero ni wa kwanza.
Naam. Inasemaje?
Inasema 4:16 inasema hivi lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ehe. Inasemaje? Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya
asione haya, bali mtukuze Mungu katika jina hili,
wala mtikise Mungu katika nini?
jina hilo.
Kumbe Mkristo ni nini? Ni jina. Watu ambao wanahitajishwa hilo jina ni wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Kristo ndio njia, Kristo ndio dini. Kwa hiyo wale wanamfuata Yesu wanaitwa Wakristo, watu wa Kristo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, mtume aliyetumwa kuukomboa ulimwengu kutoka katika giza na kupeleka katika nuru, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningependa kwanza kuwamkue ndugu zangu katika imani, yani bimaana Waislamu, katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora, nayo ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabarika kwa Waislamu, basi nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri Wakristo walitana kwenye mjadala, na mjadala lazima kama alivyoenda mwalimu dakika 20, na mimi nitakayekuja nyuma niende dakika 20. Kwa hivyo naomba kidogo, kwa maana msomaji wangu ama msomaji nilitarajia atakuwa hapa katika muda huu hayupo. Ningeomba tu ndugu yangu tafadhali, ndugu Mkristo, Wakristo ni wanyenyekevu, Wakristo ni wapole, wewe nisomee tu. Huu si mhubiri ndugu yangu, utapoteza muda. Tafadhali. Soma tu, hakuna kitu, sitakugeuza kuwa Muislamu, wewe nisomee tu. Yaani naomba tafadhali kama itawezekana. Basi nitajisomea mwenyewe, kama itakuwa vigumu nitajisomea mwenyewe, kwa maana kidogo naona wivu, ndugu yangu na wivu kupita kiasi. Kwa hivyo kwanza kabisa nasikitika kwa maana ndugu yangu ambaye kwamba amekuwa hapa. Inaanza, hakuna wasiwasi. Kwanza kabisa ni mwanafunzi, kwa maana mambo anayozungumza hayajui. Kwanza kabisa ndamuuliza Yesu kuhusu huyu bwana katika kitabu cha Yohana 9:36. Yaani mwalimu akinisomea mwalimu wao itakuwa kidogo maskini. Yaani nimeshindwa. Yohana 9:39. Kwanza kabisa hebu tusome 9:39 inasema hivi. 9:39 inasema kitabu chake cha Yohana inasema hivi. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu ili wasioona waone na wanaona wawe vipofu. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye kwanza amekuja duniani ili wanaoona watu kama vile Tomaso na wengine wawe, yani waweze kuona, lakini hao ambao kwamba wanaona wapate kuwa vipofu. Kwa hivyo ndugu yetu kwanza ni kipofu, kwa maana kwanza kabisa ametoa kitabu cha Yohana, ametoa kitabu cha Qur'ani sura 43 aya 61, alafu kidogo nikamshangaa kwa maana kidogo naona ni uchache wa elimu. Hata kazi na mwalimu nitaendelea tu hivyo hivyo. Unajua Kristo wachao kweli. Akinisomea hapa naona atakuwa Mkristo, atakuwa Muislamu. 43:61. Aya hii alitoa akasema kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Yaani yeye Yesu ni alama ya kiyama. Kuwa kinaanza msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndio Wewe nani? Wewe tafadhali nimeamua kujisomea sasa, sijui nitaona kumtafa sio bwana. Hizo ni mbinu za ujinga unazozitumia. Wewe acha, nimeamua kujisomea mwenyewe, wewe tulia. Sasa achana na ule bwana, kuna shida gani? Sasa tulia basi. Yaani nimeanza kusoma aya moja tu unaanza kuwa na wasiwasi. Sasa tulia bwana, mbona unawashwa bwana, bado hata shindano haijaingia. Anasema na kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Anayesema hapa ama aya hii inamkusudia ni Nabii Muhammad kama alivyosema, anasema yeye Yesu ni alama ya kiyama, kuwa msikifanyie shaka, kuwa kinaanza kutukia, basi na nifuateni. Yaani nifuateni mimi Muhammad, hii ndiyo njia iliyonyooka. Sio Yesu hapo. Aya kama hujui kusoma aya itakusomea. Kwa hivyo kwanza kabisa aya ya Qur'an imesema ya kwamba hii ndiyo njia iliyonyooka na nifuateni. Njia gani hiyo iliyonyooka ambayo kwamba Muhammad anasema afuatwe ama ifuatwe? Qur'an 6:126 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, inasema bismillahirrahmanirrahim. Inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Qur'an imeelezea vizuri ya kwamba Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba kwanza ndugu yetu akatoa 14:6 Yesu aliposema yeye ndiyo njia, akasema ya kwamba Yesu amesema yeye ndiyo dini. Hakuna dini duniani inayoitwa Yesu. Na kama ipo dini inaitwa Yesu duniani, aje tuambie katika aya gani ama katika kitabu gani inayosema ya kwamba Yesu, yani Yesu ndiyo dini. Kwa hiyo mimi nashangaa ametoa aya ambayo kwamba aya yenyewe hakuifahamu kuelezea aya yenyewe inavyotakiwa. Kwa hivyo 6:126 Qur'an nasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa je, akajaribu kupiga debe Ukristo. Kwanza kabisa Yesu alikuwa si Mkristo. Ndio kwamba Qur'an ikaelezea katika Qur'an sura ya 3 aya 52. Mwenyezi Mungu anazidi kuelezea, nafikiria pengine nikimalizia hapa tu itakuwa sasa mimi na mjadala tunamalizana hapa hapa. Qur'ani sura ya 5 aya 3:52 Qur'ani. 3:52 Qur'ani. Inasema sasa huyu ni Yesu, anasema huyu ni Yesu. Na Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema ni nani wasaidizi wangu, ni nani wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu na tumeamini na Mwenyezi Mungu nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Ukristo umeanza wapi? Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, na aliyekuwa akifanya watu kuwa Wakristo ni Paulo. Ndio Agripa akamwambia Paulo katika Matendo 20 26 28. Itaingia tu 26 28 Matendo. Inasema hivi 26 28 kitabu cha Matendo 26 28. Inasema hivi 26 28. Inasema mstari wake wa 28 inasema hivi: Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akajibu, namuomba Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wasikiao wanaosikia leo wawe kama mimi. Kwa hivyo aliyekuwa anafanya watu kwa Wakristo ni Paulo, sio Yesu. Hakuna pale Yesu aliwaambia watu kuweni Wakristo. Kama ipo andiko ama andiko moja katika Biblia Yesu aliambia watu wawe Wakristo, leo unanibatiza. Aliambia aliyefanya watu kuwa Wakristo ni Paulo. Na je, Ukristo ni mali ya nani? Wakorintho wa kwanza 4:14. Wakorintho wa kwanza 4:14 inasema hivi. 4:14 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Unajua nadili na watu ambao kwamba kidogo si wasomi. Inasema Paulo anasema nashukuru kwa sababu 4:14 inasema hivi. Shafika pale. Siandike haya ili kuwatahadharisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Paulo anasema japokuwa mna madhehebu mengi katika Ukristo, kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Kafaronokia, kuna Helicopter Christ Ministry, kuna Shakahola, kuna SDA, kuna SDAB, kuna SDSC. Yaani hao ma SDA wamegawana A, B, ya dasha C, ya sijui na D. Hao wote hawana baba wengi, bali mimi Paulo ndio niliwazaa katika njia ya Injili. Yaani Paulo ndio alianzisha na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza liko kule Rome, Vatican City Rome. Kanisa la kwanza ni kanisa la Katoliki. Na baada ya hawa Maprotestant kuona Wakatoliki wanakwenda katika njia sio sawa, wakajitenga, wakajiita Protestant na wakawa wanampinga Paulo. Sasa hivi ndio unaona mwanamke mmoja kutoka Marekani anaitwa Helen Gabriel White, ambaye kwamba mwanamke huyu alikuwa kazi yake ni biashara ndogo ndogo. Yaani biashara ndogo ndogo ni wale kina mama wanakosa kazi, wanasimama milangoni. Alikuwa huyu Helen G. White. Basi huyu Ellen G. White akaanzisha dhehebu la Kiadventista. Kwa hivyo ukisikia Mwadventista si mfuasi wa Yesu, wasiodanganye, ni mfuasi wa Ellen G. White, Helen Gabriel White, mwanamke ambaye kwamba alikuwa masilia yake ilikuwa ni mkulima, na pia vile vile mume wake alikuwa ni mkulima, na walikuwa wanaishi kule Marekani. Basi wakaanzisha dhehebu la kidini, na kuna dhehebu kama Anglican, waanzilishi wanajulikana. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Paulo anasema japokuwa mna baba wengi katika Kristo, yani mna madhehebu mengi katika Ukristo, lakini hamna baba wengi, bali mimi Paulo ndiye niliyozaa katika njia ya Injili. Kwa hivyo Paulo ndiye aliyezaa Wakristo katika njia ya Injili ama katika njia ya imani. Sasa je, Paulo, wanafunzi walisikika wakiitwa Wakristo wapi mara ya kwanza? Nasoma kitabu kinachoitwa African Bible ama Biblia ya Kiafrika ama Imprimatur, inasema ya kwamba wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza katika mji unaitwa Antiochia. Antiochia, hebu kitabu changu kiko hapa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo 11:25. Matendo 11:25. Inasema hivi, Matendo 11:25, kwa wale wanaotusikiza au wanaonisikiza, inasema hivi: kisha akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Yaani kusikika jina Ukristo katika ulimwengu huu ni Antiokia. Baada ya Yesu kupaa miaka 14, Yesu amepaa mbinguni, hakuna jina ulimwenguni huitwa Antiokia. Je, walioita wanafunzi wa Kristo walikuwa wakimaanisha nini? Tutaenda katika maelezo yake katika 11:26, anasema Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hili ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu. Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina tu la ukoo tu, si kama jina la ukoo tu. Kwa hiyo tunaona kwamba mapagani, pagan, ukisikia pagans ni watu wasiokuwa na mwelekeo wala dini. Lakini hawa wapagani walipoona wanafunzi wanapita wakawaita Wakristo. Kwa hivyo neno Wakristo ama kuwaita wanafunzi wa Kristo ni neno ambalo kwamba walitumia wapagani. Pagani ni watu ambao kwamba hawamjui Mungu wala hawana dini. Wakawapatia Wakristo dini, wakawaambia nyinyi ya kwamba nyinyi ni Wakristo. Kwa hivyo si kwamba tu Yesu alisema wanafunzi wake ni Wakristo. Kama ipo nipewe aya, Yesu anasema wanafunzi wake ni Wakristo. Na Yesu akatabiri habari za hao mabwana watakotokea katika 24:24 Mathayo. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapate kuwapoteza hata yamkini waliowateule. Kwa hiyo maandiko yanaelezea kwamba Yesu anatabiri ya kwamba watatokea makristo wa uongo, yaani baada yake Wakristo wengi wa uongo watakuja. Na kweli wakati wa Yesu kulikuwa hakuna Ukristo. Kwa hiyo tunapata kwamba kwanza kabisa Ukristo ni jina ambalo kwamba walitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu. Na maandiko katika 15:18 wa Korintho wa kwanza inasema, na hapo nao wao waliolala katika Ukristo ama katika Kristo wamepotea. Yaani ukiona mtu amelala katika Ukristo amepotea, si mimi nimesema, ni maandiko katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kwa hivyo Qur'ani imeelezea vizuri, Qur'ani ikaelezea katika njia ya usawa ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi alislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Alikuja ndugu yetu akasema, oh, hakuna nabii yoyote katika Qur'ani alikuwa Muislamu isipokuwa Paulo tu, isipokuwa Muhammad tu ndio kawa Muislamu. Lakini hii baruani, tutasoma baruani hapa. Qur'ani sura ya 2 aya 136, andike kwa maana bado naona ni mchanga katika haya masala. Anaona msomaji akinisomea hapa pengine atakuwa Muislamu. Inasema hivi 136, na nilimwambia tangu mchana, nikamwambia msomaji ndio sina, kwa maana nimechelewa, lakini kwa maana kidogo inasema hivi 130. Ibrahimu akahusia haya wanawe na pia Yakobo akahusia wanawe, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu, yani wanyenyekevu. Kumbe Waislamu maana yake unyenyekevu. Sasa Uislamu kumbe ni unyenyekevu. Je, Wakristo wanaambiwa watafute unyenyekevu, watafute Uislamu, ama wanaambiwaje? Tunakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Sefania 2:3. Je, Sefania wanaambiwa Wakristo wanaambiwa vipi? Sefania 2:3. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo ni jina la kupanga walitumia wapagani walioishi katika mji wa Antiokia, ambao kwamba wapagani hawa walifahamu tu ni kama jina la ukoo, yani jina la ukoo, si dini. Na hakuna popote Yesu amesema. Na ukikuja hapa mwache kuwaficha Wakristo, elezeni Wakristo kuhusu huyu mama anayetoka Marekani ambaye kwamba ndio nabii wenu anaitwa Ellen G. White. Wacheni mnamsingizia Yesu, oh Yesu, Yesu na Ukristo pamba na moto. Ellen G. White ndio nabii wa Kikristo, nabii wa Kisabato. Inasema, natafuta kitabu cha Sefania. Sefania. Kwa hiyo tunazidi kuendelea na mada yetu, mada ya siku ya leo. Je, yes ama je, manabii walikuwa katika dini gani? Manabii walikuwa katika dini gani? Nasoma kitabu cha Sefania 2:3. Kama kweli wao ni Wakristo ambao kwamba wanaamini Biblia, Sefania 2:3 nasemaje? Sefania 2:3 nasema hivi: mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Tuweke katika unyenyekevu, tuweke Waislamu. Itafuteni Bwana enyi nyote Waislamu wa dunia, ninyi mnaozitenda hukumu zake, itafuteni haki. Unaona? Itafuteni unyenyekevu. Kwa hivyo hata hao wanaambiwa watafute unyenyekevu, yani bimaana watafute Uislamu, kwa maana Uislamu ndio unyenyekevu. Sasa kama Waislamu wanaambiwa, Waislamu wanapoomba dua wanasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Wanasema Waislamu wana njia, na nyinyi tunapata kuona hapa kwamba mnaambiwa tafuteni njia. Kwa hivyo ndugu yangu akasema ya kwamba Yesu ndiye, akasema ya kwamba Yesu ndiyo njia. Kweli kama Yesu ni njia, je, njia ndiyo dini maana yake? Hebu tuulize Marko kama kweli Yesu ndiyo dini. Marko 12:14 inasema hivi. Marko 12:14. Kwa hiyo tunazidi kupata habari kidogo. Naona mwenyekiti anasogea karibu na mimi.
Dakika 5.
Dakika 5, asante. Wakristo walikuwa na roho kama yako kidogo. Lakini sasa najua inasema hivi 12:14. Kitabu cha Marko inasema hivi 12:14. Hata walipofika walimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe mwalimu. Hata walipofika walimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala haujali cheo cha mtu, kwa maana hautazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Huyo anamwambia Yesu, katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Yaani katika kweli Yesu waifundisha dini ya Mungu. Sasa dini gani ya kweli aliyofundisha Yesu? Dini ya kweli ya Mungu. Tunaenda katika Luka 1:79 tuweze kuangalia hii njia ni njia gani ama ni dini gani aliyofundisha Yesu ambayo kwamba ni njia ya kweli. Na kwenda moja kwa moja katika Luka 1:78-79 inasema hivi. Tuangalie njia gani aliyofundisha Yesu kinyume na Ukristo ambao kwamba leo Wanadai ya kwamba Yesu alikuwa Mkristo, Yesu alifundisha. Anasema hivi 79, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Yaani Yesu amekuja kuongoza watu katika dini ya amani, sio Kristo. Sasa amani, dini ya amani, neno Islam lina maana ama tafsiri ya maana zaidi ya tatu. Ikiwa tafsiri ya kwanza ni amani, tafsiri ya pili ni unyenyekevu. Kwa hivyo Yesu amekuja kuongoza watu katika dini ya amani, si dini ya Ukristo. Na leo akisimama mwalimu hapo wa Kikristo kanipa andiko moja tu ya kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Leo nanibatiza hapa hapa, sikweni mbali. Andiko moja tu, sitaki andiko mbili, andiko moja tu inayosema Yesu alikuwa Mkristo. Hakuna. Yesu aliingia kanisani? Hakuna. Hakuna. Kama ipo, mwalimu atakuja hapa kwa dakika zake hizo zilizobakia atupe andiko wapi Yesu aliwahi kuingia kanisani ama Yesu alikuwa Mkristo kama wao. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu, na ndio katika Uislamu wake Yesu alikuwa akiingia msikitini. Hakuna pale Yesu aliingia katika sinagogi. Wao wanasema wao ni wa Sabato. Ukiuliza wewe Sabato Jumamosi unakwenda wapi? Anakuambia Jumamosi anakwenda kanisani. Yesu alikwenda wapi Sabato? Anakuambia Yesu alikwenda sinagogi. Ukimuuliza sinagogi nini? Anakuambia msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Yesu alienda kwa msikiti wa Wayahudi, wewe unaenda katika kanisa wa Kristo. Wewe na Yesu ni pamba na moto. Hamwezi kaa sehemu moja, kwa maana Yesu anakwenda msikitini, wewe unakwenda kanisani. Sasa wapi? Andiko tu moja. Yesu katika maisha yake aliwahi kuingia kanisani, hata kama pengine alipita kanisani kwa bahati mbaya, akawaambia tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe kanisani kwa bahati mbaya tu, hakuna. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba Qur'an imeelezea vizuri ya kwamba Uislamu ulikuwepo, na pia vile vile tunaona Yakobo alihusia wanawe, na pia vile vile kando na Yakobo kuhusia wanawe, na pia vile vile Ibrahimu akahusia wanawe ya kwamba wawe katika dini moja, dini ya Uislamu. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba dakika zibaki ngapi? Dakika moja. Asante sana. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba Uislamu ulikuwepo, na Uislamu ni dini ambayo kwamba ilikuwepo tangu hapo awali, na Ukristo tumeona imeanzishwa na mwanzishi wa Ukristo ni Paulo, na pia vile vile Paulo akasema ni mali yake hii Kristo, akasema ya kwamba ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini mimi ndiye niliwazaa katika njia ya imani kwa njia ya Injili. Kwa hivyo ukimkataa Paulo, wewe jikoni tu unakwenda, kwa maana Paulo ndio mtume wako. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa nizungumze mengi, lakini kwa maana sina msomaji, naona nafanya fikra pengine kama ni ya kuahirisha, nije siku nyingine kama itawezekana nikiwa na msomaji, kwa maana hata wasomaji wao wamekuwa wachoyo. Mtu kukusomea tu, yani kukusomea maandiko ya Mungu anakuwa mchoyo. Hii ni kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho kwamba unaogopa. Lakini kwa maana najua ndugu yangu anaitwa sijui ndo nani yule. Joshua angekuwa kwenye mkutano wake ningemsomea tu, lakini kwa maana mkutano si wake, inabidi afuate masharti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mwalimu, subiri ukaribishwe tena mwenyekiti, ama unaingia tu hivyo hivyo.
Ukikaribisha microphone itabadilika iwe chuma. Mtu wa Mungu inakuwaje? Mwalimu amesimama hapa, mmesikia tu analalamika, maana yale ni white, maana mtu wa Mungu ni mwalimu mkubwa, mbona unajaibisha hivi? Yaani vitabu umeshindwa kufungua vitabu utetee dini. Unaanza kulalamika, mtu wa Mungu. Utalalamika mpaka lini? Utaenda unaanza kutukana watu, watu wache ujinga. Ah, umejiaibisha sana. Na unasema ati Uislamu ni unyenyekevu. Ati Uislamu ni amani. Watu wa Mungu, kama hiyo ndio amani tutawaachana. Lakini hatuna matatizo. Ili somo lazima tulimalize. Tunaenda dakika 10 10 liishe. Pengine ukisalenda mimi nitaendelea kufundisha. Si unajua mimi nawafundisha tu hata kama ukuje. Lazima. Baada ya tulipanga mapema. Kwa hiyo ungekuja na mwalimu wako. Kama walimu hawakufunga msikiti kuja kanisani. Walimu wamejaa. Kuja kanisani ili kwamba tuanze, niweke dakika 10 mtu wa Mungu. Tunataka tufundishe. Hasa Qur'ani al-Barwani mahali ambapo ameafia, ili tumfundishe hii kitu inaitwa dini ya Uislamu. Hakuna kuna kwa kitabu. Msomi akisikia tu jina Muislamu, anajua kwamba ni tabia, unyenyekevu, si kuingia msikitini. Nisaidie Qur'ani Nisaidie Qur'ani 2:131. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ukisikia mtu anaitwa Muislamu, haimaanishi ni mwenye anaingia kwa msikiti. Rudi shuleni mfundishe, msome mjue maana. Inasemaje?
Inasema kwenye 2:131 inasema hivi: na Mola wake mlezi alipomwambia
Naam. Inasemaje? Mola wake mlezi akamwambia silimu.
silimu, nyenyekea,
Kumbe kusilimu ni kufanyaje?
kunyenyekea tabia.
Kunyenyekea ni dini ya matabia. Naona walimu mbona mfuati vitu ambavyo iko rahisi. Tabia ni muone kuingia msikitini. Kunyenyekea ni tabia mtu Mungu. Ndio maana ya Muslim peace, submission. Kunyenyekea maanisha unaenda msikiti kusema Allahu akbar. Hiyo ni yako. Mkristo anastahili awe mnyenyekevu. Mtu yeyote duniani, ukisoma kitabu cha Mathayo 11:29 inasema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu tabia, wanasema alikuwa Muislamu. Watu mwingi niwaambia waachane Kiarabu, rudi kwa Kiswahili na Kiingereza, tutaelewana. Tutaelewana hapa. Mtu atapata kuelewa kwamba hiyo ni tabia. Sasa mwalimu amesema amesoma Biblia, ameleta Biblia tena ameficha hiyo Biblia. Sasa wakati alileta ile Biblia akasema kwamba Ukristo ulianzia Antiochia. Hati jina Mkristo ni jina la wapagani. Hebu tuulize Qur'ani. Qur'ani ni wapagani walikuandika ama ilikuwaje? Nisaidie Qur'ani 2:62. Ikitaja Wakristo tujue ni ya wapagani, tuachane na Qur'ani. Maana amesema kwamba Wakristo ni jina lililoletwa na wapagani. Tukipata iko kwenye Qur'ani tujue ni wapagani waliandika. Naona mtu wa Mungu anajiibisha kwa vitu rahisi sana. Inasemaje?
Inasema pata wapagani, napiga mstari hapo.
Ehe.
Inasema hivi: katika waliamini mitume ya zamani huko
Hatari sana. Inasemaje? Wakati mitume wa zamani waliamini huko na Mayahudi, hao ni wapagani waliandika Wakristo ndani ya Qur'an.
na Mayahudi na Wakristo.
Wakristo wanafanya nini ndani ya Qur'an? Watu wa Mungu wacha kuchanganya, wacha kuleta uongo kwa kweli. Hauwezi ukaficha Ukristo. Wakristo wamekuwa tangu awali na wataendelea kuishi. Tuende kwenye Albaruari 16 piga 125. Piga tanibii hapo. Alisema kwamba nikimuonyesha kwamba Wakristo ni dini abatizwe. Muangalie sasa kama atabatizwa. 16:125 piga tanibii yake anasema.
Tayarisha maji. Inasema hivi.
Ehe. Na ujadiliane.
Inasema najadiliana na watu wa dini
Inasemaje? Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani na nani?
zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo, dini zilizotangulia
Kumbe Wakristo ni nini? Alafu huyu anasema nini? Kubali ubatizo mtu wa Mungu. Hautakuwa unasumbuka hivi. Tutakuwa na wewe tukihubiria watu wakuje kwa Yesu.
kabisa.
Kwa hiyo kulingana na Qur'an inasema dini ya Wakristo waliotangulia. Kumbe Wakristo ni dini iliyotangulia. Waislamu wanaambiwa wajadiliane nasi. Sasa wacha nikuambie, kulingana na Qur'an inasema kiumbe cha kwanza kuchukua dini baada ya kunyenyekea akafungua misikiti anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwaka wa 570. Wacha tukupe historia. Mwaka wa 570 akazaliwa. Wakati alizaliwa, alizaliwa mahali kunaitwa Maka. Wakati alizaliwa mwaka wa 622 akaingia akiwa kwenye pango, akasema amepata wai. Wakati alipata wai, akaanza kuhubiria Waarabu wawachane na masanamu, wakaanza kumtimua mbio. Nabii Muhammad akahamia mahali kunaitwa Madina. Alipofika Madina kuanzia mwaka wa 622, mwaka wa 630 akarudi Maka wakati amepata wafuasi wa dawa. Wakakuja Maka akakubaliwa. Wakati alikubaliwa akakaa miaka 2 akakufa. Alikufa mwaka wa 632. Wapi alienda? Alikuja hapa Kenya. Wapi alienda Kisumu? Wapi alienda Amerika? Wenye walisambaza Uislamu ni wale wanabiashara. Wanabiashara ndio walisambaza Uislamu. Uislamu ulianzia Madina, ulianzia Maka, ukaishia Maka. Ulianzia Maka, akaenda Madina, akarudi Maka. Hakupita zaidi ya hiyo. Kwa sababu wewe na mimi tumepata dini ambayo kiumbe wa kwanza, Qur'ani 39:12, kiumbe wa kwanza anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya bidii kufundisha hawa kwamba kuna dini inaitwa Wakristo, lakini wameikataa.
Walifundishwa wameikataa. Inasemaje? Qur'an 39:12 inasemaje?
Inasema hivi, na pia nimeamrisha niwe wa kwanza
Ehe. Na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe.
wa viumbe wanaojisalimisha.
Kumbe wa kwanza katika viumbe kwa Muislamu anaitwa Nabii Muhammad. Sasa kwa nini alileta hiyo dini? Ndio swali tunamuuliza. Kwa nini Uislamu uliingia duniani? Sikiliza ile andiko, Qur'ani 61 aya yake ya 9. Kwa nini Uislamu ukaingia duniani? Na hiyo ndio inaendelea duniani. Angalia vile Qur'ani inasema.
Inasema hivi kwenye 61:9 inasema hivi kwenye Qur'an 61 aya ya 9 inasema, yeye ndiye
61:9 inasemaje? Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Yeye ndiye aliyemtuma,
aliyemleta mtume wake
aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki
Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote,
ili kuifanya ishinde dini.
dini zote,
Kumbe nabii alikuja kushindana na nini?
dini zote.
Unaona, alikuja kushindana. Alikuja kushindana na dini zingine. Kwa hiyo kuna dini ambazo zilikuwa, kuna dini ambazo zilikuwa duniani. Nabii akaja na dini ya Uislamu kushindana na dini ambazo zilikuwa duniani. Kumbe alikuja mashindano, hakukuja kuokoa watu, hakukuja kubadilisha watu, alikuja kushinda dini zote. Wewe ukitaka kuingia juu yako, tunawaambia kwamba mwenye alikuja na hii dini ni Nabii Muhammad, na lengo lake na kusudi lake akuja kushinda dini zote zilizotangulia. Dini iliyotangulia ya Wayahudi na Wakristo ndiyo dini ambazo zilikuwa duniani, akaja ili ashindane nazo. Kwa hivyo ukimwamua kumfuata, shauri yako, tumekuambia kweli, hiyo dini aliyokuja nayo ni Nabii Muhammad. Swali tunauliza Biblia, wakati huyu mwalimu anasema kwamba hakuna siku ati Yesu alikuwa Mkristo, ninashangaa sana. Nilifundisha hapa nikasema Mkristo ni jina. Mkristo ni jina. Petro wa kwanza 4:16 ilisema Mkristo ni jina. Tutauliza Kristo ni nani? Itatusaidia. Yeye anasemaje msomaji?
Inasema hivi,
Petro wa kwanza 4:16 inasemaje?
inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Naam. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya,
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo,
hamtukuze Mungu katika nini?
jina hilo, jina.
Kumbe Mkristo ni nini? Sasa tuulize, hilo jina ni la nani? Ndio sio tunauliza, kwa sababu sisi tunamfuata. Wewe unaitwa, mimi naitwa Dickson Osoro, ninafuata baba yangu anaitwa Osoro. Unaona? Wewe unaitwa jina lako, unaitwa Njoroge Yohana. Yohana ni mwenye unafuata. Kwa sababu huwezi ukaitwa Njoroge Yohana kama ufuate Yohana. Kwa sababu tunaitwa Wakristo kwa sababu kuna yule ambaye tunafuata. Kuna yule ambaye tunafuata. Tunafuata nani? Nisaidie kitabu cha Yohana 1:42 msomaji. Yohana 1:42 inasemaje?
Inasema hivi katika Yohana Injili 1 aya yake ya 42, naye Biblia Takatifu inasema akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni, mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro.
Naam. Inasemaje? Ehe. Akampeleka kwa Yesu. Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yona, utaitwa Kefa. Anzia 41 tupate raha duniani.
Inasema huyo akamwona kwanza Simioni
Inasemaje? Huyu akamwona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi.
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Maana yake kumbe Kristo anaitwaje?
Masihi.
Masihi. Sasa watu ambao wanamfuata wanaitwaje? Kitabu cha Marko. Marko 11:20 ngapi msomaji?
9:41 inasema katika Marko 9 aya 41 inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Inasemaje? Inasemaje? Kwa kuwa yeyote atakaonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi watu wa nani?
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, watu wa Kristo, watu wa Kristo, watu wa Kristo.
Kumbe sisi ni watu wa nani? Kumbe sisi ni watu wa nani? Watu wa Kristo wanaitwa wa Kristo. Na dakika mame kufa. Safi. Kuja dakika 10 usome.
22:29 Mathayo, Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Swali ambalo kwamba nimeuliza wapi Yesu alikuwa Mkristo? Mimi sitaki kujua Yesu alikuwa Kristo. Najua Yesu alikuwa Kristo vizuri sana. Kumbe anasema ya kwamba wafuasi wa Yesu ndio wanaitwa Wakristo, lakini Yesu si Mkristo. Asante. Muhammad ni Muislamu na wafuasi wake ni Waislamu.
Yaani Muhammad yuko katika dini hiyo na wafuasi wake yuko katika dini hiyo. Itakuwaje Yesu hayuko katika Ukristo alafu wewe uko katika Ukristo? Si ni kuchekesha bana? Yaani msiba. Ndio nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu amekimbia kwenye Qur'ani sura 39 aya 12, anasema Muhammad anaambiwa awe wa kwanza wa kujisalimisha. Sasa Muhammad awe wa kwanza katika kusilimu ama kujisalimisha wapi? Katika mji wa Maka alipozaliwa yeye. Lakini je, watu waliotangulia wakati wa Yesu, Yesu aliamuru watu wajisalimishe au la? Yohana 12:25, aandike kama hajawahi kusoma. Wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Yohana 12:25. Mimi namshangaa bana, mimi najaribu kutega masikio nisikize. Ah bana jamani, Otoro rudi madrasa ukasome bana. 12:25 kitabu cha Yohana anasema hivi, atege masikio kama hajawahi kusikia wanafunzi wa Yesu walisilimu. Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Sasa ikiwa wanafunzi wa Yesu walijisalimisha na Muhammad naye amekuwa kwanza kujisalimisha katika mji wa Maka, waliotangulia ni wanafunzi wa Yesu ama aliyetangulia ni Muhammad? Sasa namshangaa Muhammad ametangulia na yeye ni wa kwanza kujisalimisha katika mji aliozaliwa, lakini mji wa Yerusalemu Yesu anaambia wanafunzi wajisalimishe ili wapate uzima wa milele. Sasa wakisilimu watakuwa dini gani? Watakuwa na Waislamu. Ndio kwa maana wakawa wanaingia katika misikiti. Sasa mimi nashangaa, ndugu yangu nilimuuliza nikasema, wapi Yesu aliwahi kuingia kanisani hata siku moja tu ili nipate kujua ni Mkristo? Sasa alafu nataka kujua wapi Yesu alitabiri Mama Ellen G. White kwa Biblia, kama ipo njoo nibatize. Unaona bana? Sasa mimi nashangaa, Qur'ani najua paka shetani yupo. Qur'ani najua Wakristo wapo, lakini si dini ya Mungu. Unaona bana, inajua vizuri sana, inajua Qur'ani inajua. Na ndiposa Qur'ani ikaelezea na Qur'ani ikazungumza. Nikipenda niweze kusoma Qur'ani sura ya 10 aya 94 ambayo kwamba aliweza kuitoa na kidogo hakuweza kuifanyia kazi kwa maana kidogo. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale waliosoma vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu. Mbona unawacha aya? Hausomi aya? Muhammad anaambiwa ikiwa na shaka juu ya ufunuo alioteremshwa na Mwenyezi Mungu, aulize wale waliopewa kitabu kabla ya hii Qur'ani, Mayahudi na Manasara waliosilimu. Kwa hivyo lazima hao Manasara waweze kusilimu. Sasa je, Ukristo, ukisikia neno Kristo, si kwamba Qur'ani haijui neno Kristo. Inajua Kristo ni kama vile inavyojua shetani, inavyojua malaika, inavyojua Mungu. Na ndiposa Qur'ani ikaelezea katika Qur'ani sura ya 5 aya 84 ikazungumzia kuhusu Wakristo. Sasa hebu sikiza. Qur'ani 5:84. Inasema hivi, 82 inasema hivi, na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu. Kwa sababu hao Wakristo hawatakabari, hawana kiburi kama hawa unawaona hapa. Wale walikuwa ni ahlul kitabu, walikuwa hawali nguruwe, hao wanakula nguruwe. Wakijua haki huifuata. Wakristo wakijua haki huifuata. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakatumikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yakimiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Wanasema Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wale wanaoshuhudia kweli kweli. Yaani mimi nimeshangaa, yaani mimi kosa kunisomea hapa naona nije katika Ukristo. Yaani jamani, msiba kabisa. Ukristo sio dini ya Mungu, na kama ipo Ukristo dini ya Mungu, njoo leo utanibatiza, hakuna andiko. Ndio kwa maana unaegemea Qur'ani tu. Biblia umeshindwa nayo, sasa utaweza na chakula kizito hii. Hii Qur'ani chakula, Biblia umekosa kutoa Kristo katika Biblia. Ametangu alipoanza Qur'ani, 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 usilimu tu uje katika Uislamu bana. Kama Qur'ani mtamu, njoo katika Uislamu. Wewe Biblia imekushinda, hata Wakristo na kushangaa tangu walipokusikia haukutoa andiko moja hata katika Biblia inayosema Kristo ni ya Mungu, hakuna. Kwa hiyo tumepata kuona kwamba kama nilivyorudia na hapo hawezi gusa, nikasema ya kwamba Aliyekuwa akifanya watu kwa Wakristo ni Paulo, na ndiposa katika Matendo 26:28 naweza kurudia tena. Hakuna mahala popote Yesu aliwahi kufanya mwanafunzi yoyote kuwa Mkristo, hakuna. Na kama ipo nisaidie. Matendo 26:28, hapo huwezi gusa pagumu. 26:28. Inasema hivi 26:28, Paulo Agripa anamwambia Paulo, andiko kama hizi muhimu nagusia bana. 26:28 inasema hivi kwa wanaosoma haya maandiko ya Biblia. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akajibu na kuambia, Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao watakaosikia hili neno wawe kama mimi. Kumbe Paulo ndio alikuwa anafanya watu kuwa Wakristo, sio Yesu, Paulo. Na nikasema, nikatoa andiko katika Wakorintho wa kwanza 4:14. Paulo anasema ijapokuwa mna walimu elfu katika Kristo, lakini hamna baba wengi, kwa maana mimi ndimi niliyewazaa katika njia, yani katika njia ya Kristo, katika njia ya Injili. Kwa hivyo aliyewazaa katika njia ya Injili ni Paulo, sio Yesu. Kwa hivyo hakuna, mimi najua Yesu alikuwa Mkristo, lakini wapi Yesu alikuwa Mkristo? Ama Yesu alisema watu wawe Wakristo? Alafu akatoa andiko moja katika Marko 9:41. Kiswahili kinampiga chenga. Akisoma Biblia Kiingereza ingemtosheleza. Kwa mfano, andiko limesema ya kwamba ikiwa mtu atawanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Si ati nyinyi ni wa Kristo, nyinyi ni watu wa Kristo. Na Kristo tumepata ni Yesu, ni sifa ya Yesu. Yaani nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa mfano, Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Katika hao wanafunzi 12, hao walikuwa ni watu wa Kristo. Yaani watu, people of Christ. Si ati kwamba ni wa Kristo dini, hapana. Sasa nikakushangaa andiko hili walikuwa wakitoa kinadasha, lakini waliwacha kutoa kwa maana walijua ya kwamba andiko linasema watu wa Kristo, si wa Kristo, watu wa Kristo. Sasa andiko limeelezea vizuri ya kwamba na watu wa Kristo kina nani? Haijaeleza watu wa Kristo ni wa Kristo, haijaelezea. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu anasema katika 15:14 ama 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Je, Yesu akitabiri andiko, Yesu akisema ya kwamba watatokea makristo wa uongo, huyu alikuwepo? Hao walikuwepo? Walikuwa hawapo? Kumaanisha hao ndio wametokea baada ya Yesu, ni wakristo wa nini? Wa uongo. Kwa hivyo nimethibitisha ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, na kuzidi sana pia Musa naye alikuwa Muislamu, na kuzidi sana manabii wote walikuwa Waislamu. Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni katika mji unaitwa Antiokia. Matendo 11:25. Baada ya dakika ngapi? 2. 11:25 Matendo ya Mitume inasema 11:25 Matendo ya Mitume inasema hivi 11:25, kisha akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Je, wakati huo Yesu yupo? Yesu amepaa mbinguni, miaka 14 imeisha, ndio wanafunzi wanaitwa Wakristo katika mji wa Antiokia. Kwa hiyo mimi nashangaa, wapi wanafunzi waliitwa Wakristo wakati Yesu yupo duniani? Si watu wa Kristo, wa Kristo. Kwa maana hakuna dini inaitwa watu wa Kristo, hakuna, bali kuna dini inaitwa Ukristo. Na nikasema Ukristo pia vile vile imejigawanya katika madhehebu kadha wa kadha. Nikasema ya kwamba leo tuna hawa ndugu zetu wa Jumamosi wamegawanyika, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Unaona eh? Yaani kuna A, kuna C, kuna B, kuna D. Yaani hao ni madhehebu ya Kiadventista. Wako A, B, C, D. Ndio unaona wengine, utaona wengine wanasema Yesu si Mungu, wengine wanasema Yesu ni Mungu. Hawa ni Waadventista. Kwa hivyo maandiko yameelezea kinagaubaga Uislamu ni dini iliyokuwepo na Uislamu ni dini ya Mungu ambayo kwamba itazidi kutawala ulimwengu, itazidi kuenea katika ulimwengu. Kwa hivyo mimi namalizia hapo nikisema Sijaona andiko katika Biblia inayosema Ukristo dini ya Mungu. Na kama Qur'ani unasema oh Muhammad sio alikuja mwaka gani, oh Muhammad sio nini, na Qur'ani yake ndio unaisoma.
Asante sana, nadhani ambapo tunastahili kuuliza swali.
Naambiwa niulize swali dakika tatu. Mimi kwanza kabisa ningependa kuweza kuuliza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:14. Kwa maana ni maswali tu msomaji ilikuwa tujua meza, sio ni ubaya, na ni maswali 4:14 Wakorintho wa kwanza. Ni kumaanisha huyu Dickson ndio ukija kwake hata pengine atakwambia, atakupatia maji ukisimama. Inasema siandiki haya ili kuwatahadharisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Je, hili andiko ni kweli ama si kweli? Na kama ni kweli, ni kweli Paulo ndiye aliyewazaa nyinyi katika njia ya Injili, Paulo ndiye aliwazaa nyinyi katika njia ya Injili kama alivyosema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali fupi tu, dakika sina dakika mingi.
Rafiki yetu kumbe ameishiwa kabisa. Anataka tuseme ndio ama hapana. Nani anaweza akakataa Biblia chenye imesema? Mtu wa Mungu. Lakini wacha tumfundishe pale. Hebu msomaji rudie ile andiko. Pengine kutoelewa maana. Unajua kuelewa Biblia ni kitu muhimu sana. 4:10 na ngapi? 14 inasemaje?
Inasema siandiki hayo ili kuwatayarisha,
Naam. Siandiki hayo ili kuwatayarisha, bali
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Kwa 15, kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo,
Inasemaje? Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10 katika Kristo, walakini hamuna baba wengi.
walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu
Maana mimi ndimi nimewazaa katika Kristo Yesu.
kwa njia ya Injili.
Sasa huyu anajua injili ni nini?
Kwanza baba
Maana wamezaliwa katika njia ya nini? Ya injili. Sasa tuulize Qur'ani, injili nani akaja nayo? Najua tuwasaidie hivyo tutakuja kuelewa. Kwa maana wamezaliwa katika njia ya injili, na hili ni kanisa la Korinto. Paulo wa Korinto anawaambia kwamba ninataka muwe watu wa kusikiliza neno, msiwe kwamba ni watu mko na baba wengi, lakini kwa sababu hiyo nimewazaa katika injili ya nani? Ya Kristo. Sasa injili nani kaja nayo? Nisaidie Qur'ani 5:46 47 inasemaje? Qur'ani 5:46 47 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 5:46 47 inaitwa Qur'an tukufu Suratul Maida 5:46 47 inasema, na tukawafuatishia mitume hiyo
Naam. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Tukawafuatisha mitume hiyo Isa bin Maryam
Isa bin Mariamu kuyakisha yaliyokuwa kabla yake
kuhakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, tukampa nini?
katika Torati, na tukampa Injili. Injili
Kumbe Paulo alikuja kuwafundisha injili ya nani?
ya Yesu.
Wangekosa kuwa Wakristo. Nisaidie Qur'an 41 3:52, piga taribi yake. Inasemaje? Qur'ani 3:52 inasemaje?
3:52 5b.
Ehe. Inasemaje?
Inasema kwenye 3:52 inasema hivi.
Naam. Inasemaje?